Kwa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mi nataka kusema hivi, kuna baadhi ya vitu ambao watu lazima wakubaliana nayo, ya kwamba kuna some sense Deno huwa anasema Deno hajawahi jengewa nyumba. Nani amejengewa nyumba? So kuna some sense Deno akisema lazima mkubaliane nayo.
Na sasa kama unataka kujengewa mjukuu, kwani kujengewa mtu ni mbaya?
Moja, mbili, tatu. Ndugu yangu, heshima hii ni heshima, ni kitu cha maana. So nataka kusema hivi, mambo ya siasa ya UDA na sijui na nani, UDA sijakataa, ni chama, lakini chama cha wakora.
Wewe una support Iko ndani ya serikali. Kabisa. Kabisa.
UDA ni chama cha wakora, tena wakora wamejaa ndani ya UDA.
Hapana.
Huwezi kuniambia kwamba kama Keter ni Mkalenjin, Keter si mimi, si Keter, Keter ni Mkalenjin na analalamika na mshutumu Rais William Ruto, anasema ukikuwa president watu watatuita waizi. Huu ni Keter. Sasa wewe ukisema uko ndani ya serikali, waliofanya leo Mumias ifanyi kazi ni William Ruto na washirika wake. Hadi saa hii bado wanaleta vurugu. Saa hii yule mtu anapewa kazi, ndugu yangu Deno, ni ule ule muhindi mmoja ambaye aliambiwa safiri aende mbinguni, jela ama wapi. Ni huyu muhindi ndiye anarudi hapa, hakuna muhindi mwingine, huyo huyo moja, hakuna mwingine ndugu yangu.
Ama
Nakwambia wewe afadhali, lakini hujakuwa na ujinga ya UDA na itakuingia akili.
Ishamuingia.
So nataka kuambia hivi bwana Deno, sio uongo ndugu yangu, mali imefika.
Mjukuu, acha uongo.
UDA ni chama cha walagai, mimi si mlagai. So kama unataka kuwa walagai, shida yako. Mimi kibinafsi nataka kushutumu wamama ambao wamenunuliwa sijui magari na wanasiasa fulani kutoka Central Kenya, wanajaribu kubrand vijana wakidai haki yao Central ya kwamba wao ni Mungiki. I think wewe ni mama, wewe ni mama mjinga tena kumbavu sana. Nafikiri hata hujazaa. Kwa sababu mama ndiye anajua uchungu ya mza, uchungu ya kuzaa. We mama umelipwa pesa, atukuje useme ya kwamba Mungiki wamerudi. My friend, lazima kuwe na akili timamu. Wao Mungiki wamerudi wapi? Wakati wa kura walikuwa wanaita hao vijana ni mashujaa, ni soja yao. Walikuwa wanaidiwa vitu mzuri mzuri, lakini wakidai haki yao sasa ni Mungiki. Kwa sababu wamenyimwa haki kwa serikali, wameona ya kwamba huyu Maina Njenga ndiye anaweza kuwa afadhali faida kwao. Sasa wanabranda kwa Mungiki. Lazima wewe kama mama, kama wewe ni mbunge, tumia akili yako ambayo umezaliwa nayo. Central hii moja leo hii Gachagua na William Ruto walisema kwamba watapandisha bei ya maziwa. Leo hii William Ruto anatafuta yule mnunuaji ambaye atanunua KCC. Ndugu yangu, akili yako ni sawa wewe mama? Wewe mama, wewe mbunge, akili yako inakusaidia? Wakati una brand kijana wenu unasema naye lugha moja ni Mungiki. Lazima kuna ukumbafu imekuingia akili yako. Vijana wakidai haki yao ati ni terrorist. Vijana wakidai haki yao ati wao ni jambazi. Ni siku gani kijana atapewa haki yake nchi ya Kenya? Masuala ya vijana lazima sisi kama vijana tuchukue wenyewe. Na sio vijana mwache kukuwa mobile ya wanasiasa ambao wanatumia kama tools. Utakuwa tools ya mwanasiasa lakini wakati wa shida hakuoni. Anza kujipanga. Kama uko mrengo yenye upati faida, hama uende mrengo yenye uko faida. Hiyo ndio kweli ya mambo. Huwezi kuwa second fan ya mwanasiasa na kuna faida unapata kwa mwanasiasa huyo. Ama ingia kwa mwanasiasa ambaye kuna maslahi ambayo utapata kwake. Ukikuwa second fan kwa chama fulani muda mrefu huoni faida, ama ingia kwa mahali fulani uchukue yenye unachukua kuwa nayo. Juu hao wanasiasa wote na wafanyabiashara ni walaghai katika parliament. Wote. Kama sio walaghai, kwa nini wajawahi tetea mwananchi? Gharama ya maisha inapitishwa wapi? Parliament. Gharama ya masomo parliament. Everything in parliament. Lakini hakuna siku utasikia huyu mwanasiasa ambao unakuwa second fan kwake. Ndipo nasema ya kwamba mahali imefika sisi kama vijana tusimame nyuma ya Maina Njenga. Mkosi, bishop, chairman, mtakatifu, hana deni ya mtu. Hakuna mwanasiasa vijana 500,000 inamfuata kama Maina Njenga. Na lipi mtu? Kwa sababu tuna believe in Maina Njenga ya kwamba ataleta revolution. Nina believe ndani ya Maina Njenga ya kwamba kuna kitu ambacho mpya anaweza pata kwa Maina Njenga, lakini ambayo sijawahi pata kwa wanasiasa wengine. Ninaamini ya kwamba Maina Njenga anaweza leta mabadiliko na mageuzi katika ndani ya vijana kuliko wale wanasiasa wanapeana 3,000. Mtu anakupea 3,000 unaenda kuharibu kiti ya mtu. Yeye mwenyewe ni bilionea. Hakuna mtu ambaye Maina Njenga amelipa kuharibu kiti ya mtu. So wewe mwanamke ambaye umechaguliwa kama mbunge, waliokuchagua ni vijana.
Wamama wa vijana, wababa wa vijana. Huwezi kuniambia kwamba ati Maina Njenga kwa sababu anakuwa threat Central Kenya, mnataka kubrand mambo ya Mungiki. Hakuna Mungiki hapa Kenya. Hakuna. Hakuna Mungiki. Wewe kama mwanasiasa simama imara, dai haki yako kama mwanasiasa, na kama una feel ya kwamba una lose kiti yako, wewe ni one term MP, tafadhali anza kujipanga, anza kujipanga. Unaweza kuja kwa mrengo yetu ya Maina Njenga tukupange. Kama unaogopa UDA ya kwamba hautachaguliwa tena, ingia kwetu tukupange. Lakini mambo ya kubrand watoto ya watu ati ni Mungiki, vijana wanadai haki yao Central, waliahidiwa mbinguni, hawakufika mbinguni. Biashara yao ndogo ndogo, ukienda tao Kanjo wanaokamata wanaweka ndani, na waliambia kwamba hatutawakamata nyinyi ni asla asla ya mama yao. Wao ndio wanakula saa yao, viongozi wakubwa wanapata haki yao wapi? Lazima Central msimame imara, msikubali matisho ya wachache ambao wanakula pesa kwa mtu fulani wa brand vijana wa Central Mungiki. Sisi tuwatembea Maina Njenga, sisi ni Wakikuyu. Mimi si Mkikuyu, mimi ni Mkenya na Mkikuyu ni Mkenya, na Maina Njenga kuna maslahi kusimama hii Kenya, na atasimama na atakuwa president. Huyu mtu anataka kuwa president, hatakuwa, lakini Maina Njenga atakuwa president akiona na macho yake. We must to stand firm to get our right. Hatuwezi kuwa sycophant ya wanasiasa muda mrefu. Kama kuna mtu anakuwa bana, tuko na plan. Wakikataa Maina Njenga, tutaingia mahali tunajua na iko. Sisi sio watu wa kuibiwa, tuko na kadi. My friend, tumejipanga. Mambo ya kukua sycophant ya mwanasiasa na kulipi. My friend, ukiniona mimi ni bei ya 1000. Mimi ukiniona jina yangu ni bei ya 1000. Kuna mwanasiasa ananilipia nyumba, lakini napenda Maina Njenga na roho yangu moja kwa sababu na believe in Maina Njenga analeta mageuzi. Lazima tusimame. Tumedanganywa muda mrefu. Nyinyi viongozi wa kesho. Kesho wetu ni leo. Na yule mtu ambaye anaenda naye ataenda nasi mbali ni Maina Njenga. Lazima tusimame imara. Wewe ujiulize, mtu mmoja amewekewa kesi sijui milioni ngapi. Ruto alikuwa amebrandiwa hapa, sijui Ruto ni muuaji, Ruto ni nini, Ruto ni mwizi, leo ni president. Wale watakatifu hawajakuwa president. Things twice, my friend. Things are different. Hii mambo ya kupangwa Twitter tutapangwa. Mimi kama kijana najipanga peke yangu. Juu najua Kenya natafuta. Wacha hii mambo blame ya kubrand mtu. Wewe kama umeshindwa ni ground, panga, jipanga mapema, acha siseme kwamba sitaki kingpin, sitaki siasa. Kingpin ya mountain sasa hivi ni babangu Uhuru Kenyatta. Lakini Majaliwa anaenda kuhand over na yule mtu ambaye anaweza kuwa kingpin. Ni Maina Njenga. Tunataka kitu inaitwa change. Na change inaanza na wewe kwa kijana, ikienda kwa kiongozi wako. Si kiongozi ndiye anakupanga, wewe ndio upange kiongozi. Mimi ndio boss. Ukinichagua kama mjukuu, kama mbunge, wewe ndio boss wangu. Na kasai kama sijachaguliwa, mimi ndio boss ya mwanasiasa. Mwanasiasa sio boss wangu. Siwezi tosha mfuko ya mwanasiasa. Lazima tupate haki yetu. Na hii ndio kumbafu ambayo hatuwezi pata haki yetu. Enda kwa hospitali hakuna dawa. Masuala ya elimu hakuna walimu ya kutosha. Public school. Hao vinyangarika watoto wao wanasoma shule kubwa kubwa. Enda hata kwa hospitali yenyewe dawa ipo, madaktari hawapo ya kutosha. Lazima ujiulize, na hizi bill zote inapitwa katika parliament, alafu wengine wanaitenga. Sasa tuko kwa serikali, serikali afanye, who is government? Kama wakwama wao sio serikali, wanakula pesa ya serikali, wanalipiwa fuel, wanalipiwa sijui aheri. Mama, wacha vitu vya serikali. Lazima mjumbe take responsibility kama yake, kama mbunge ambaye amechaguliwa, atetee mwananchi. Aje kusema sio sisi tuko kwa serikali, huko kwa serikali tumekuchagua ututetee. Si lazima kuwe upande wa serikali ndio kusema tuko kwa serikali. Mahali imefika. Maina Njenga, simama imara, tutasimama na wewe. Ya mwisho, Bwana Jalas, anza kujipanga. Nairobi sio shamba ya mama ya mtu. Na constituency sio shamba ya sio maeneo ya chama ya mtu fulani. Jipanga. Utakuwa mbunge Lang'ata until further notice. Kwani ukiwacha ODM nani atakutoa? My friend, ukiacha ODM tutakuchagua. Si ODM ndio inachagua mtu. Korin nani alimchagua na Jubilee? Mbona si ODM alikuwa ama ODM hakukuwa? Mtu asikuuzie uoga Jalas. Utakaa hapo mulele. Mtu asikuuzie uoga Jalas. Ati oh, ukisupport Ruto wewe ni mbaya. Na wao usiku wanakutana kwa bar. Wanakutana wakukula pesa yetu. Simama imara, tetea wananchi. Kama ni maendeleo umeendia Jalas, chukua maendeleo.
Letea wanalang'ata, simama imara, chukua maendeleo, letea wananchi. Kama ni hospitali leta, kama ni viwanja ya kuchezea leta, kama ni masuala ya elimu fanya. My friend, uache kutuhusia uoga. Mimi ni mwana Jubilee, mwache kutuhusia uoga. Na very soon hata Joho atahama katika hiyo chama yenu. Very soon. My friend, mwache kusema watu uoga. Wakati mtu ananawa yeye ni mzuri, lakini wewe ukienda kunawa wewe ni mbaya. Jala, simama imara. Lang'ata ni wana Lang'ata ndio walikuchagua, si watu personal na sio chama, ni watu ndio walikuchagua Jalas. Hapo unakuwa jinsi Nicholas Korir alikuwa. Lazima tusemene si kweli. Jalas ni mtakatifu, mtu roho safi, asaidia watu. Alafu wengine wanataka kutu blackmail Jalas ni mbaya juu ya chama. Bwana chama peleka mbali. Hata kama Jubilee yangu ndio mbaya, nitasema nasema Jubilee ni mbaya. Kama UDA ni mbaya, tunasema hii ni mbaya. Kuna mtu personal na kuna chama. Ukiona mtu ni mzuri, achana mambo ya swala chama, sema ninachagua huyu. Angalia mtu amesaidia mtu personal. Jalas amesaidia watu wengi. Wengine tu wanataka kukua tu maseko fans wa kutusifu tu, lakini maendeleo zi, usaidizi zi.